Usikubali wakuweke chini, usikubali wakuweke chini, na hivyo vimaneno maneno ya kwao yanawashinda, ya wenzio wanaweza. Watakusema, watachoka, wewe zidi kutafuta. Tafuta leo utapata, ndugu yangu. Jipe moyo, usikate tamaa wakati unatafuta. Jipe moyo, usikate tamaa wakati unatafuta. Maisha ni kutafuta, bali siyo kutafutana. Maisha ni kutafuta, bali siyo kutafutana.
Now at Star Extension Media Pro, it's time for MOBA News. Here at Star Extension, we want to connect you, our viewers, to MOBA stations. And I'll be back shortly. It's time.
Na miji munabili benywe bose batoa banduku betu be mulino territoire yetu lia Moba. Nene malembe busigi bwa buligulu buno bwande mukumiji muna. Lyabubili sia milomboleko lijuilimo. Twikaze ko byo kabili abwibu jogo buno gano wagasili majika ambila nyani kweji kwa likumi na kama oguno byo kabili ya wale kusangwana lukasu lobe ae kubali kisukio mwe kubambe kulima kabuli mikobe byo kabili alemba lemba lakini twabenga koke twabenga ko bila byati bya ukopa bya malenyi fogo akopa malenyi gwaliniki gwagiji ni mwa kulipila mwanda malenyi tugijigije kalage kabika na lugo jange amumugia mukolekana na mwinya malenyi wakati lika jwaga kusonje ifo tuifunze sana kazi ka kulima twikaze ko kulima byo kabili alemba lemba ni bana angi byo kabila ntuge twalizo esiamo nitukapate moginsi lako bamba ukita lako bamba kulipila bana ku masomo intumulole maendeleo go kago ge muluendo benywe bana betu twifunze ho sana mwaka 10 na byana TV libo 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 lilia ndi bengi bwe sana mulino lietu zone lia Moba beto benye tuilemba lemba tulole maendeleo ginsi lia twimukugia beto benye ntuka yetu alio toro mole mbalemba ni bana betu bakamoneke kumwisho gwebo mbaka be batu ba Moba lazima babe basel mulilili makabila gangi mbali mbali nangomba na sina nene malembe kuno kumiji muna mwaka bikona tikina kina sio nene nangomba na sina.
Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, munakaribishwa kufata kipindi Tuzungumzie Jamii ya Moba. Kipindi Tuzungumzie Jamii ya Moba ni kipindi ambacho kinakuwa kinaletwa nami Dalios Kaputa. Kwanza, wapasha habari wa Star Extension Media Pro wa Moba waliweza kutembelea kwenye muji wa Karonja Mwele Katungulu, magharibi mwa tarafa ya Moba, mnyapata kilomita 12, huku ambako kunakuwa kunaishi kabila ya Watwa waliokuwa wakiitwa Wambote. Ni huko ambako watu hawa wameweza kusema namna gani wanavyoishi, lakini hawa huwa wanaishi umbalimbali na makabila nyingine kwa kujitegemea namna yao ya kipekee. Tumeweza kumhoji mkuu kiongozi wa Batwa na wakazi wakisema.
Sisi tunaishi hapa kwanza 2011 kufikia leo hii 2016. Nawaza sisi wengine wenko hapa karibu na mamigini munene, nawaza tunaishi mzuri kufatana nini? Kwanza watoto weko nasoma, vile vile Kukiwa wale wenye huruma wa magundi mbalimbali, wale wenye huruma kukiwa chumvi vile vile wanatusaidia na tumakaye watoto. Vipindi vingine mkiwa natosha makuta, mlikuwa natosha makuta ya kununulia watoto makaye. Muma vipindi vingine mtaona tu wale wakubwa mbalimbali wanakuya kumisaidia, sasa vile wenkuwa kwa ngazi ya juu ya kuleta wanakuwa kumisaidia makaye, ile siku hamtatosha tena makuta nini ya makaye. Bon, problema yenye nakuya yako mo hii territoire yetu ya Moba, unaona territoire ni munene. Mekuko bengine bale benkuwa mu masehemu mbalimbali ni wale wako matatizo, kwa sababu muko mafasi yengine mamasomo iko ni mbalimbali sana na watoto wa kabila ya Kitwa, yani wa mingi beko ni mumapori, kukaribia sana na masomo si zaidi. Ikiwa kama walikaribia na masomo itakuwa ni bachache. Nawaza njo swali yenye tuko nayo hapa sasa sisi, lakini hapa sisi tunahisi mzuri. Sijui tatizo yenye nakuya yako tuko naona inatutatiza ni maji njo yenye tunateseka, maji yenye tuko nasumbuka kweli, kwa sababu mama beko nateseka sana mbele ya kusema kama basi yote maji wao wanateseka ni maji ya kuharibika tu, mavisima ikikauka. Sasa vile ilikuwa mwezi wa kenda maji ikikauka na mwezi wa 10 ni kwanza kuteseka, mnaanza kunywa tu maji kunsambala. Hata bakrezere bako na ichafula chafula mweni kuishota tu vile vile njo tuko na ikunywa, lakini tunavumilia juu ya kwa watoto wafanye ni basome.
Ndio mzee Malembe, nikija tena kwako, kwa sababu kuna watu ambao wanapatikana mbali na mgini huyu wa Karonja. Kwanza ni mbinu gani huwa mnakamata kwa kuwa watu wale muweze kuwasogeza nafasi kama na hii?
Ndio ba mtangazaji, nawaza kati ya wale wandugu wote walikuwa mpembeni, haina maana kwa sa vile mimi ijapokuwa nasema kama njo kiongozi wa Batwa, kabila ya Batwa mu territoire ya Moba, mimi sintabaweza. Nguvu yangu mimi ni serikali sa vile ikasimamia, kwa sababu sisi njo yenye ilituweza sisi kwa kuonesha mwanga, kwa tusogeleana karibu na kukaribiana na migini ya watu wenye mgini. Ni serikali njo yenye ilitusaidia na ilipaswa kusaidia sana kuzidi kuongezea hapo sana mawazo. Wale wandugu wote wenye kubakililia mapori wazidi kusogea, watoto wapate jinsi ya kuendelea kujua jinsi mu maendeleo yenye tuko naenda na makabila ingine, na alama ile yenye ilishaonekana kwa wale watoto wetu wenye weko nasoma si basi abadilika na wale wenye kubakililia kule kumapori. Sasa ina sisi benye tutabaweza wale wa ndugu yetu, ni mpaka serikali itusaidie, na serikali ikitusaidia na wao njo sasa njo wataona asema wao njo maana wenzetu wanaishi sana kumugini, wanaishi mzuri. Ni ile njo tuko na jililia. Haina sisi wenyewe watajiforce asema tu wasensibilize wale wandugu wetu wenye kubakililia kule kumapori, asema twende tubakia kumugini kuko hivi kuko hivi, hao watasikia. Ni mpaka serikali inasimamia njo itawaweza, na hao watakokoteka wote wanajenga kumugini, wanapata kujua maisha jinsi ya kuishi kumugini, jinsi tunaishi sisi.
Na unakuwa na ombi gani, neno lako la mwisho kuhusu wandugu zako wa kabila hii ya Batwa?
Ombi yangu zaidi nawaza tunaweza kuomba ku serikali ipate kutusaidia kwa wale wenkubakililia vile vile kumapori. Nawaza nao mapori kuko ni kuzuri zaidi. Sasa kuko kuzuri ni lazima mtu anapaswa kulima kwa vile hawana maisha. Ni serikali itusaidie vile vile, kukiwa uwezo wapate majembe, wapate mambegu, wapate kufundisiwa kazi ya kulima, na wazidi kuwaforce wale wenkwa na watoto wale wadogo wadogo, wazidi kuwatuma sana kufasi yenkwa masomo bapate jinsi ya kusoma. Sinaona kuko wengine matatizo yenye nakuya yako mumafasi anaanza kutafuta, nikiandikisha mtoto kwa masomo mebata nilomba ni makuta. Sasa anajikuta ye mwenyewe wakula tu mkebuka ulu uko na mwangaisha sana. Sasa ya kulipa mwalimu itoke wapi? Na ayayua kulima. Unaona ile ni tatizo yenye inatuletea sana baba mtangazaji mu territory yetu ya Moba.
Ndio mama, kwa jina kwanza mnaita nani?
Jane Magumu.
Jane Magumu. Mnakuwa na mnakuwa mnaishi namna gani hapa penu pa nini pa Karonja?
Sisi kuisi kwetu tunaishi tu bien. Sijui mai njo tunakunywa mai ya uchafu ya uchafu. Tulimwambia komisere asema papa mai haina bien. Alikuya kukutana mai kweli haina bien. Wanamwambia mzee Kisokoto Bakachimbulisha pale, lakini balifikaka banafunga. Mule mkufunga tena banakuwa asema hata tutaangalia na buli leo kia pili. Mimi najua hivi mimi napenda batoto yangu basome. Juma teritwara yote ni yenye kusoma, ni hapa hapa petu Moba aisomwi. Mimi njo anazala kwanza katoto ka kwanza kanaitwa Nsango Malembe. Abasome abayafika hapo kakingaliki mudezeme. Njo benye naona ale bale bote bakwa Kabwela, sisi tuko mkukatala mzone Moba, tupendi fujo. Kama fujo ni benye kubebana huko ni bo benye atupendi yenye liendaka kubeba kansabala bale bakubwa wa zamani banakuwa kutuacha sisi atupendi. Merci papa.
Na mnakuwa na ombi gani sana sana kwa serikali na kwa namna mnavyoishi?
Mai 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 tu papa mai. Na batoto ba masomo babangalie. Wala batutunzi hapa mimi niko na upere abaniangalia asema upere njo huyu. Nilishaka omba ombi papa njo hivyo baba.
Na kubale benzenu benikuwa mafasi ya mbali sana, bale wapendi kurudia au kuja kwa nafasi yenyewe mnaoishi, mnakuwa mnawaambia nini?
Bo bale tunabambiaka asema mwe tuisi pamoja, banasema sisi iyo makao ya hapo pakatungulu hatutaweza. Tunawezana, nikibeba nkoni napata makuta, nikibeba makala napata makuta. Sasa niende nikale pale, hapana makuta. Sisi omwe tuikale umu umu pembeni.
Mimi naitwa Manjano.
Ndio Bwana Manjano, wewe unakaa sehemu gani?
Mimi naikala sehemu ya Mwimbwa.
Sasa mzee, unaweza kutuambia ni namna gani mnakuwa mnaishi ile sehemu za Mwimbwa?
Ile sehemu ya Mwimbwa tunaishi tu sawa, tuko tu sawa, lakini tunateswa kwa kitu kimoja. Kile kitu kimoja kinatutesa ni kuhusu na kusoma kwa watoto. Sisi ni kulipa kumasomo. Sasa ile njo inatuletea tatizo, na njo maana batoto bengi abasomi, njo maana kuko kuna soma tu ni bachache.
Mnaambia nini benzenu bale ba kabila ya Batwa kuhusu tu na wale wenyewe wapeleke watoto masomo, pia vile vile na kwa serikali mnakuwa mnaiambia nini?
Tuko tunabambia benzetu, tunabambia ni kupeleka kwa batoto kumasomo, lakini kwa kusema kubasogeza bae basome wapi, biko binasinda ni bigumu. Benzetu bengi sana banazoea boni mumapori pori sana, abana karibu na migini, na njo maana ata paka tu ni serikali itufanyizie nguvu bale batu bote, batusogezee bale batu bapate kusoma.
Sijui sasa mzee, mkitwa mnazungumza namna gani kwa benzenu bale benikuwa kule bale apendi kupeleka watoto kwa masomo, na kwa serikali pia mnasema namna gani mlugha yenu ya Kitwa?
Bon, nene ni nene gono gwe ano gwe mukubanga nene Manjano kama fente. Bo namanga mukitua benywe balumietu bemu pembeni sana. Mwapaswa tusogeane twikane fwasilimo tusomeshe bana ku masomo. Pia kuli bibi bingi bingi byakubangabanga ibi mukubengwa, lakini tusogeane bayama kweli, tusaidiane, tusogeane, tusomeshe bana nileta litusaidie kweli. Litusaidie.
Wakazi hawa huwa wameshaanza kufanya na kilimo wakifata mkondo wa makabila nyingine.
Tunaelekea kilimo kia muogo kuchanga na mahindi ndani.
Na ni namna gani mnaona mazao iko salama?
Iko salama, sijui udhaifu tu wa mvula, lakini mazao yenyewe iko salama.
Eske na kwa huu mwaka mazao ambayo mliopanda mwaka jana, mnaona kuko ulazima kabisa, kuko mazao zaidi ambayo inaendelea kutosha kwa maisha?
Ndiyo, katika vile vile jinsi inarudia kumvula, mazao yenyewe iko sawa na udongo mwenyewe uko sawa, hata kwa kutongezea ingine udongo kwa kusema tuzidi kulima.
Na kutoka hapa pa kule mashamba kunawezekana kwa taarifa kirefu.
Hapana, peko karibuni kilomita 5 na hapa Katungulu.
Mnalimia tu kwa mikono au mnalima namna gani?
Tunalima tu kwa mikono. Hekta moja kwa nusu hekta, tunalima nayo vile vile kwa nguvu ya mikono.
Na kishapo watoto ambao wanapatikana kwa sasa shuleni wameweza kuonesha umuhimu wa masomo kwa wenzao wanaopatikana nafasi nyingine, na wakiwaomba wakaribie na wao wapate elimu.
Bonjour Moyo.
Comment ça va?
Ça va bien.
Où habites-tu?
J'habite à Katungulu.
Tu viens de quel village?
Je vais de village Kitumba. Tu dis en quelle école?
École Epe Mwele.
Au revoir.
Au revoir. Ene habari liho nile avino. Hapana kobe vita wenyewe balumi yetu. Lakini benywe atakwali vita, lakini benywe atakwali vita ya. Amwako weza atakujua kusoma. Ao ata benywe musome masomo tupate tuwe bose elimu. Kila mtu kabe na elimu. Busiki bwali joi kila mtu gwapata maisha. Nya kwa mfano nyikobe gujiki. Agwa mgongosia nyikobe ale gwakombola juli aba nyikobe.
Na unapenda uwe nani kama unamaliza masomo yako?
Ya. Nene pendele mbe Croix Rouge.
Na kubale benzako benye habana hapa karibu beko mbali, unakuwa unabambia nini?
Ndina mbana mbagana basome sana masomo kama nabo kabetwe bino basi elimu lia sita imbetwe na karaolo tolo ndesa ngoe kama ni ibo. Nibo basome sana bagiasile bafuatana byokana sio bale basi masomo gakolo byoka bile bale abe muganyi kibazidisile kuendelea byoka bilia longo nileto serikali lisaidie sana bana basome bazazi abale na makuta kako tolepela nasi ano yololwa bagana tusome na kwa bure ya kuikaza sana hapa swana kulepa iyo omwe ya walepela na kumasomo gakulu ila kono kumasomo ganyiki ku primere gwoko je kokose kubambali ya kwanza pakali ya sita ila ole mkogana kuika ko sekondere ni omwe hapa swanyi kubambeje nikolepa sawa asile ila akakangenyi kwa okojia.
Ndio, kwanza kwa jina unaitwa nani?
Ninaitwa Kalor Malem.
Utuambie kwanza hali yenu ya kumasomo, nyie kama vile watu na hao wengine watabu, mnakuwa mnaishi namna gani pale shuleni?
Shie shuleni tunaishi pia.
Mnaishi mzuri, hakuna ubaguzi fulani?
Hapana.
Na pia kwa sababu kuna wengine watu hawana shuleni watoto, eske unakuwa na waambia nini wenzako wale wenyewe wapendi kwenda nini kushule?
Mimi nawaambia wajikaze kuenda masomo.
Na pia sijui kama unakuwa na neno fulani ya mkito, naona vile vile unafahamu kitu wa kuongea.
Ndio.
Unaweza kuwaambia wenzako mkitwa.
Abibenyi yetu ulikazeko gyako masomo anta masomo. Igem kusaidia sana batu babe bagyangishe uge ukinchasa ngyo gije kusoma. Okakulya ngyo chekupate probleme bakwaga koka kulya kube kwagije kusoma che babe babanka mu France anki niko gwe chekutegie kokati. Ili anami ngana kolilio.
Nakataa tu kitu kimoya, vita tu njo mimi nakatala.
Na kwanza unapenda ukimaliza masomo uwe sawa vile nani?
Mimi napenda kama nikimaliza masomo nikuwe munganga, nikuwe député. Sawa, pale tu ba mama na papa wakipenda bana nichagulia.
Kubale benzako benye hawapendi kwenda kwa masomo, unakuwa unabambia nini?
Basi benzangu wala basi kingo tumkubambia wala basi ki. Hivi mimi nishachoka tu nakubambia.
Na kubale benikuwa pembeni zaidi nabo unabambia nini? Bale bana pa hii mugini ya Mwele.
Mimi napenda tu nibambie bajikaze tu bakwe kwanza kuikala tu kwanza umugini. Ginsi si tuko benkuikala kusoma kwanza masomo ingine ginsi bote tu benkusoma mimi njo ngisi napenda.
Bo bakwetu baikale huku na basome, si bote tusome tuko nkujua bia Kifransa na mimi njo ngisi napenda.
Unaweza kuhesabia kidogo mu Francais 1 mpaka 20?
Ndio. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20.
Baada ya hiyo, Star Extension Media Pro imeweza kumuona chifu, yani sultani wa eneo ya Karonja aitwaye Mwele Kalimina. Huyu naye ameonyesha namna gani wanavyoishi na watu hawa wa kabila ya Watwa, na huku tu akizidi kuwaomba kuwa karibu na makabila nyingine inayopatikana tarafani Moba.
Baba journaliste, tunafurahi sana kwa kuwa leo mnatutembelea kuhusu jambo hilo. Sisi na bandugu batu tunaishi vizuri tu hapa venye tuko nabo dumi hapa Pakatungulu, tunashirikiana na tunaendelea kuishi tunabo polepole, ingawa kama matatizo iko mengi. Unajua bantu gisi beko banaishi bo banatoka mopori sasa ndio banakia kumigini. Tuko tunajikaza kuvumiliana polepole kadiri gisi tunaweza, nabo banatuvumilia, sababu magumu haina tusema kama si ndio tunakosaka bo bakosaki, si bote tunaendeleaka kukoseana na tuko tunaishi bien.
Na ni magumu gani zaidi zaidi sana ile Chef Mwele Kalimina ambayo mnakuwa mnaipata kwa wakaji vile vile Wakatabwa na Watwa?
Asante baba journaliste. Unajua magumu iko mengi, taweza kuhesabia hapo karibuni magumu mane makubwa. Magumu ya kwanza ambayo tunaishi na bandugu yetu, unajua ni watu ambayo sheria kwao ingali bado habaijui. Alors kwa kuishi na wao ni sherti tubaoneshe kama tuko tunaendelea kubabembeleza, kubatosha kwa hali ya zamani, kubaingiza mwali ya sheria. Make ile hali ya kubabembeleza inatufanya kupata magumu zaidi, sababu ni anatenda kitu kingine hapa, unatambua hiki ni infraction grave, mais il faut jikaze kubembeleza tu pour que uirudishe mwali ya kuonesha kama hapana, tungali bado munjia ya kubapeleka kuwafundisha kusheria. Hiyo ni magumu ya kwanza. Magumu ya pili tuko nayo ni unaona bo ni batu ambayo tunasema taifa changa. Pale beko abana shamba abana nini. Unajua kama mtu ulimtosha pembeni, unajua kumtia pafasi penyewe hana shamba yake. Atakula nini? Siku atasikia njala, anatoka pale anaenda pembeni kidogo anachimba kamuogo sababu ya kujisaidia kuhusu ya ile njala. Sasa unajua katika community, tangu pale community nyingine inaanza kuona ule kukankade tu kama ni problem ya mtu fulani. Inakuwa sasa ni batu ni bezi, batu ni bezi. Au haina bezi, batu ni muntu alisikia njala na sababu ya kusikia njala alienda akafanya ile mambo yake na akachimba kamuogo sababu akule. Troisième point ambayo inaweza kuwa ni magumu ni vile vile ambayo tuliona zaidi, na ile magumu haikutoka kwao. Magumu itoka ni strategie ambayo ilibebewa wakati wa kubatosha kupora. Bakafanya aje? Mie nilitaka mawazo ya kusema pour que tuweze strategie inafaa kuba intégrer na kumuintegre muntu haina kwenda kumuisoler. Or hii situation yo ilikuwa tunaenda kuba isoler, make tunabatosha batwa kwabo kupori na tunaenda kubatia batwa pa batwa benzabo tu bila po batu bengine. Alors wakati tuma problème tunatoka entre mutabwa na mutwa, inakuwa sa vile ile maneno ingali tu batwa vile vile, hayakuwa bado yenye kugusa kila muntu. Donc inakuwa problème ukikosana na moya mutwa, donc inakuwa sa vile unakosana na batu wote juu ya nini? Sibeko pamoya banatoka pale banaenda kujifunza ile mambo tu ya kimutwa pamoja. Donc ile ilikuwa iko ni magumu na erreur kubwa sana yenye natuletea magumu sana mwali ya kuishi. Quatrième point ni matatizo ambayo pengine inaweza kuwa ya kawaida kwa watu wote. Bale bandugu yetu unaona beko na tabia yabo ya maadili yabo yatangia kukua gisi balizalika. Sasa wakati banakuya beko pa mugini na sisi tuko pa mugini, inakuwa anafanya kosa, ile kosa lenye anafanya kwa kuwa ye akujua sheria, unataka kumfuata mkisheria, unaona kama Anakuwa saa vile anaona unamuonea, japo ni sheria unataka kutumia. Maana pale unakuwa obligé utengeneze mambo kulingana na bumutu, hapana kulingana na sheria. Utengeneze kulingana na bumuntu, na ile ndio ambao magumu yenyewe yanapasha kuwa inatukuta, sababu sasa utamwambia kama sheria inasema hivi na hivi, donc anakukuta kama uko déjà injuste, unapendelea au bapendi. Oh, kabisa sisi tuko tupa kusema kama ni bantu sawasawa na sisi. Ndio matatizo menyewe sisi kwanza tunaishi nao hapa sasa kwa kwetu dimwe kukatungulu.
Ndio Chef Kalimina Mwele, ni mbinu gani mnakuwa mkikamata kwa namna tu ya kuweza kuwasogeza watu hawa?
Ndio mbinu ni nyingi sana ya kuweza kubasogeza, lakini tuna matatizo kama vile kikwazo ambayo kenye kuweza kutufanya tusiwasogeze kwa hiyo njia. Mfano, wakati unataka kumhamisha mtu, hautamhamisha mtu au yasure fasi yenye atalala, au yasure fasi yenye atakuwa nakula, au yasure fasi yenye atalima. Juu mnawajua kulima kwabo ni majifunzo yenye kuomba muda mrefu kubafundisha bajue kwenda banalima. Hata Mtabwa wakati wa bukoloni balikuwa banaleta kipopo, ile ilikuwa njo accompagnement ya serikali kumusindikiza mwananchi mkujua ajibebe ye peke kilimo kuwa kyake. Or batwa ile procedure ya kubapeleka mkujua kulima baijui. Sasa bo ikiwa kama tutasema kama tubabebe na tubaleta hapa tubasogeze, c'est bien juu ya kusema tunabasogeza, mais batakula nini? Bataishije? Na hii maisha iko mupya. Sisi mu stratégie tulikuwa tunasema ni afadhali kila bantu pale banaishi, bale benye kwa pakabenga banakamatiwa, banasogezewa, bana bachanga mu bantu wala mwile eneo benye bo benye banapenda, bana bachanga, banaikala pale pembeni ya shamba yabo pale banaikalaka banaishi. Juu pale anajua anaendaka kukakolobea kawapi kenye ataenda kufanya amo kuchimba biama, juu wanakulaka biama, kuchimba vyakula vya pori, kufanya nini, na tule tote tunafanyaka tuma activité tunaweza kumrudishia franga wala kumletea franga, atatutumika kwa urahisi. Me ukamtosha saa vile pafasi penyewe haina pavo, vraiment inakuwa saa vile uko naendelea kumuua. Na ndio maana unaona kuna magumu hii tulipita tunasema huku mbele, yenye kusema hivi beko natoka anasikia njala, haina pabo, shuli mleta kwenye na kuabo. Sasa tena kuchimba ka muogo pale, unaingiza conflit entre ile population ilikutwa pale nayo banaanzana bugomvi. Oh, bule bugomvi wewe ulibusaulikaka kama ni wewe ulibuunda pale pakwenda kumutia mtu pafasi hapana shamba yake. C'est pourquoi mu stratégie ya kusema kama tunaweza kubamba stratégie gani ya kubatosha pale na kubaingiza kumugini, haiko stratégie yenyewe tunaisouhaiter. Stratégie tunawapendekeza ko ni ile ya kusema bantu bakiwa regroupé, bakuwe regroupé pafasi ambao penyewe banaweza kuweza kuishi kulingana na penye beko. Hapa ndio penye banekalaka, muna ba regrouper pale pale na mnatafuta po kagisi hapo kuishi pakapora kubahamisha gisi mnaweza kusema kubahamisha kuleta sako Katungulu.
Neno lenu la mwisho ni gani kuhusu na mazungumzo haya, na pia mkiwaambia watu hao wa kabila la watu?
Nina maneno pengine mbili tatu. Naingia kwanza mkadri ya security na habari ambayo tunaisikia leo ya kusema kama kuna matatizo kati ya watu na watu bengine, mfano kukalemi kuhusu tatizo ya security ambayo tunaisikia kule. Ndio wito wangu huko ni pande yote mbili. Population yote inapasha kujua kuna matatizo inaweza kukuta mutu. Ikiwa ni tatizo mie na kutana na mtu wa fulani, tusigeuze kuwa ya kabila wala ya kitu kingine fulani. Ikiwa kama ni we mtu unaona hii tatizo ilimkuta mtu wa fulani, imubebe mtu wa ule mwenyewe na boba, tutafika kuitengeneza batu baikale na bazungumuze. Par rapport ya kusema kama tunaanza kusikia madisi ya kuhuko kwenye banatokea, oh batu banatomboka, banataka kupigana na batabwa, banataka kupigana na baluba, banataka kufanya hivi. Antuka mu maadili ya mtabwa na maisha yote ya mtabwa na mutwa, atuyaisikiaka kama kuna vita ya batabwa na batwa, atuyaisikiaka. Me itatushangazisha kusikia hapa leo kama biko natoka hiyo madisi, lakini mie gisi naishi na babu na Malembe hapa tulipo, siyaona bado hiyo masymptom. Kwa hiyo nilipenda kutoa muto na angalisho kwa mtu wowote, awe kwanza mtabwa wa kabila nyingine mwenye kuishi pembeni ya batwa. Mutwa ni mtu sawasawa na sisi na anaweza kuwa mzuri wala mubaya.
Kama kawaida ya mtu, mtu hawezi kuwa tu mzuri, yuko na bubaya bwake. Ile inapashwa kuwa mtu kuvumiliana wala kusikiana wakati wa matatizo ambayo inaweza kutukumba. Mwito wangu kwa kila mtu ambao anatufuata pa muda huu mwile kadre, nitaomba ukiwa mtwa kujikaza kuishi kwa upendo na amani na ndugu yako mwenyewe eko pembeni yako. Juu tunapaswa kuangalia tusibebewe na wafanya siasa. La plupart des cas, mfano mbitu vya kupita kuKalemi, tukichunguza kwa karibu utakuta kama ndani inawezekana mna wafanya siasa muje. Eske batu waweko bangapi tu banaweza kupigana na population? Si batu badogo. Me kama bale ile vita itakuwa je, mfano batu 20 bapigane na batu 1000 na batu 100. Si a partir ya pale tunaona kama Yansan baba na kwa wale batu wenye beko na ile zoezi wafanya siasa ya kuchochea mafujo, ionekane ni watu, ionekane ni hivi, kumbe ni watu wengine wafanya siasa wanachochea. Ile mwito nipenda nitoe nabo, inabidi kuacha. Hata neno la Mungu inatuambia haifai kukabulishana batu, bache batu baikale na amani. Naenda kungambu ya sisi va viongozi, sisi ba viongozi na sisi tuna wakati mwingine tunaikalaka tunaleta hali ya kuleta kupatanisha bantu. Wakati gani? Kuna masheria nyingine tuko tunaitumia yenye kuwa ya upendeleo. Mimi nipendelea kuona kama ikiwa kama ni mtu atakuwa eko kwetu, atakuwa eko kumgini wetu, mweneo ya kwetu, tuitimize tu sheria ile tunaitimizaka kwa kila mtu na tuipitishe kama kawaida, juu isilete makelele. Oh, nilipendelea tu sababu ni mtu ndio tumuime haki. Hapana. Shinai ni muntu, shana kwa mtu wako, si effectif yako inaongezeka. Kwa nini utapendeza utumie kwa sheria yenyewe isiyofanana? Ikiwa kama ni mtu na we mtu na we unaona kama tunafuata sheria yenyewe inaenda sawa, lakini wewe hukuisikia vizuri sababu haujui bien. Hapana, haiko njo saa ya we kuamua kuleta fujo. Mabiro iko mingi, unatoka unaomba unaenda hata kubiro wengine par rapport ya kuingia katika hali ya fujo. Mwito wangu kwa jumla sasa ninatoa kwa watu wote wenye kuishi karibu na watu kuomba na kutoa mtu wowote ule ataonesha aina ya vita kati yetu. Kumtoa tu ndio itakuwa swala ya muhimu. Sisi wote mtwa mtabwa mwenye anaona ile kitu anaidentify kama hapa hapa wanataka kuleta aina ya fujo. Si wote tunaungana na tunamtoa ule mtu kwa serikali, serikali anamwapiza na ile tatizo itaisha. Sababu tukiacha vita tuione hatari yake. Hatari yenye kuwako ni kubwa sana, mna madhara kubwa sana. Watu wataanza kuishi kupori. Mwimvula tunataka kuanza, unaishi kupori miezi mbili. Miezi mbili ngwa ya katika shino kwa bunchi. Sisi na sisi bantu, sisi tunabaki hapa, mashamba yetu tunalimaka ni kumapori. Utaenda hapo je wakati kule kwa ngwa bunchi. Ile inakuwa matatizo. Kumbe amani itatusaidia na kubatwa na kubatabwa na kwa nani yeyote ule mwenye kuishi pembeni ya mtu na pembeni ya mtu mwingine, kumtambua tu mwenzako kama ni mwananchi, eko na damu sawa yangu, ni mtu sawa mimi, aina tu juu ya jina butwa ndio tutasema yako kama oh ndio astahili sababu ni wa hivi na wa hivi. Anastahili juu na Mungu alimuumbaka sawa sawa na mie gisi niliumbwa.
Lakini mtawekelea kwamba watu hawa wa kabila ya Watwa wanapatikana kwenye tarafa ya Moba, groupement Kayobwe, na kwenye groupement Pala kwenye nchi ya Kansabala. Basi wapendwa watazamaji, watu hawa huwa wanaishi kwenye miji ya Kipungwe, Mitonga na Mwimbwa. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, ni hapa tunafikia mwisho wa kipindi Tuzungumzie Jamii ya Moba, kilikuwa kiletwa nami Dalios Kaputa. Kwanza ushukuru bunge nzima la Star Extension Media Pro na kwa upekee la tarafa la Moba Kwa kazi hii wameifanya kwa kuandaa magazini hii, na kwa hiyo pia uzidi kumshukuru fundi mitambo Chief Executive Officer akiitwa Atanas Mukea, pia na coordinator Christian Bjorgen, mshukuru Eshide Katwebe na pia Jean-Gilles Muleba. Pia wapendwa watazamaji na wasikilizaji, tunapatikana DRC kwenye tarafa ya MOBA, MPWETO, pia na kwenye mji mkuu wa jimbo la Tanganyika, Kalemie.
Thank you for staying tuned in with us here at Star Extension Media Pro. We would like to send our special greetings to each and every one of our viewers. We appreciate your views. Thank you for liking our page, sharing and subscribing.